Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, nikiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea wakati huu wa usajili ndani ya klabu Young Africa. Wakati wiki ya mwananchi ikianza rasmi Agosti 22 siku ya Jumamosi, mambo mengi yaliweza kuibuka mara baada ya mwenyekiti wa klabu Young African Mshindo Msolla kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Nitaomba ninukuu yale ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia mara baada ya kuyanukuu nitaweza kuambia ni kipi ambacho kimeendelea kama athari inayoendelea kwenye mitandao mara baada ya watu kutafsiri vibaya ambacho alikiongea Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu Young African kinachohusiana na usajili ndani ya klabu Young African. Tumebakiwa na nafasi mbili za wachezaji wa kimataifa. Kuna wachezaji wawili wapo tayari kuja. Naomba wanayanga wote nchi nzima tukamilishe huu usajili. Hivi punde tutatoa usajili, kwani tumebakiwa na siku chache. Kama mwaka jana mliweza kusajili wachezaji wote, basi hamtaweza kushindwa kusajili wachezaji hawa wawili. Aliyasema haya mwenyekiti wa klabu Young African Mshindo Msolla. Hayo aliyazungumza wakati akifungua rasmi wiki ya mwananchi. Mambo ni moto, mambo ni faa. Lakini tukiangalia hiyo kauli ambayo alizungumzia huku akisema kwamba wachangishiane mashabiki wa Yanga, lakini pia na wale wote ambao ni wakeleketwa na klabu ya Yanga waweze kuchangia pesa ambayo itaweza kukamilisha wale wachezaji wawili ambao wamebakia ili waweze kukamilisha idadi ya wachezaji wa kimataifa. Mara baada ya kusema hiyo kauli kwenye mitandao, watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kwamba klabu ya Young African hawana pesa za kusajili wachezaji wa kimataifa, lakini pia GSM wamezidiwa na ndio maana wameomba msaada kwa wananchi ili waweze kukamilisha wachezaji wawili wa kimataifa kwenye swala la usajili kwa kujiandaa na msimu huu wa 2020 2021, jambo ambalo limeweza kuleta taharuki. Sasa huyu engineer wa GSM Hersi Said ameweza kutoa ufafanuzi juu ya kauli ambayo aliongea mwenyekiti wa klabu Young African wakati wa ufunguzi wa wiki ya mwananchi. Anasemaje? Tutaomba tunukuu kile ambacho kinaendelea. Mazungumzo ya huyu engineer Hersi Said wa GSM, yeye anasema hivi: jambo la kwanza, Mshindo Msolla alikaliliwa jijini Dodoma akisema kwamba wanayanga wachangishe bakuli ili wasajili wachezaji wawili wa kimataifa ambao tayari ushawishi ushaanza na bado kutuma tu pesa ili waweze kutua ndani ya Tanzania. Majibu ya engineer Hersi Said: kwanza wanayanga kaeni mkijua sio kwamba mwenyekiti alimaanisha kwamba sisi GSM tumeshindwa kusajili, hapana. Ila alichomaanisha ni kwamba aliongea vile ili kwamba wanayanga nao waunge mkono GSM kwa mapenzi yao kama wao, sio kwamba GSM wameshindwa. Hicho ndo anachokimaanisha. GSM hawajashindwa kumalizia usajili wa wachezaji wawili wa kimataifa, ila wanayanga nao wanaweza wakawaunga GSM mkono waweze kumalizia huo usajili. Na tukiangalia dirisha kubwa la usajili linaelekea ukingoni, na leo ukiangalia ni tarehe 24 na mwisho ni tarehe 31 mwezi huu wa 8 2020. Rasmi kutakuwa hakuna la ziada mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufungwa hadi dirisha dogo ambayo itakuwa ni mwezi wa 12. Tukiangalia Yanga Sports Club wamejitahidi kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kimataifa, na wanaendelea kusajili na bado nafasi mbili tu za wachezaji wa kimataifa, ambapo huyu mwenyekiti wa Yanga alitaka mashabiki lakini pia na wananchi wote ambao wanaishabikia Yanga waweze kuungana mkono na GSM kukamilisha wachezaji wawili ambao wamebakia. Akaendelea kwa kusema hivi, pia mwenyekiti ndio maana alianza kutupongeza sisi GSM kwa usajili ambao tunaufanya katika klabu yetu pendwa ya Yanga, mabingwa mara 27 Tanzania bara. Kauli ya mwisho ya Hersi Said hapo akizungumzia kile ambacho kinaendelea mara baada ya watu kusema kwamba klabu Young African hawana uwezo kumalizia wale wachezaji wengine wa kimataifa ambao ni wawili kukamilisha idadi yao kwa msimu huu wa 2020 2021. Yeye alichokimaanisha ni kwamba mashabiki wa Young Africa lakini pia na wale wote ambao wanaipenda klabu hiyo wanaweza wakasaidiana na GSM kukamilisha wale wachezaji wawili, sio GSM wafanye kazi ile peke yake, ila kwa sababu wananchi wanaipenda Yanga wanaweza wakashirikiana na GSM, lakini si kwamba GSM wameshindwa kukamilisha usajili wa hao wachezaji wawili. Haya ni maneno ya Engineer Hersi Said wa GSM. Wanayanga wote mjiandae kwa siku ya kesho. Mimi siko upande wote, sio Simba wala Yanga, lakini wanayanga mjiandae kwa siku ya kesho, siku ya Jumanne tulivu, majira ya saa 6 au saa 7, mchezaji kutokea nchi ya Angola ambaye tayari majina tushakuwekea na data zake, utaona akitua rasmi Tanzania, na nadhani niliwaambia kwamba mchezaji huyu atakuja Tanzania muda wote, watu wakasema huyu mtangazaji ni mwongo. Sasa tegemea kuona majira ya kesho saa 7 akitua Tanzania, na wanayanga wengine washajiandaa kwenda kumpokea. Nawe kama uko karibu na uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, unaweza ukafika.
Pale ili uweze kumpokea mchezaji mpya ambaye ana uwezo wa hali ya juu, anafahamika kwa jina la CARLINHOS, mchezaji ambaye ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa kwa msimu wa 2019 2020 mara baada ya kumaliza msimu akiwa na magoli zaidi ya 22. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa habari hizi na nyinginezo, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment ili uendelee kufuatilia YouTube channel yetu. Niseme sina la ziada, see you next, bye bye.